Gilly Bonny Online TV.
Habari za mchana. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana leo baada ya harakati za uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumepata fursa ya kukaa kama kamati kuu, na walio mbele yenu hapa ni wajumbe wa kamati kuu. Kulia kwangu kabisa anaitwa ndugu Twaha Abdalla Kambaya, ni katibu mwenezi wa taifa. Anayefuata anaitwa Recho Balama. Kushoto kwangu anaitwa ndugu Abdurrahman Abud, ni mwenyekiti wa kurugenzi ya uchumi, maendeleo na mipango ya chama. Na ninaongea hapa naitwa Hassan Almas, katibu mkuu wa chama cha NRA. Tumepata nafasi ya kukaa na kujadili kwa kirefu toka hatua ya awali ya uchaguzi mpaka ya mwisho, na sasa kama chama tunahitimisha kwa kutoa taarifa yetu kwa wananchi, lakini pia kwa wanachama wetu nchi nzima, ili kuweza kuweka mambo sawa kwa maandalizi ya chaguzi zijazo. Kwanza sisi kama NRA katika uchaguzi huu tulikuwa na wagombea zaidi ya 230 ambao walioteuliwa katika nafasi mbalimbali za mitaa, vijiji, vitongoji, ikiwa pamoja na wajumbe. Lakini katika uchaguzi huu hatukufanikiwa kupata hata kiti kimoja, na ndiyo maana halisi ya uchaguzi, kwa sababu wananchi wenye mamlaka wamefanya maamuzi yao ambayo sisi tumeyapokea. Na ndiyo maana tarehe 26 mwezi wa 11 katika mkutano wetu wa mwisho wa kufunga kampeni tuliofanya Chamanzi katika mtaa wa Msufini, tuliwaambia wananchi wetu, lakini pia tuliwaambia wanachama na viongozi wetu nchi nzima kwamba wawe tayari kupokea matokeo ya aina yoyote yatakayokuwa yamepigwa katika boksi halali la kura. Na kwa kweli tuliwahamasisha hivyo kwa sababu tunaamini kwamba uchaguzi ni maisha ya watu. Uchaguzi hauwezi kuwa sababu ya kuwafanya watu wasielewane. Hivyo wananchi wetu tuliowaambia, lakini viongozi na wanachama wetu na wagombea walipokea matokeo kama yalivyotangazwa na tume hiyo ya TAMISEMI ambayo ilikuwa inasimamia uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama NRA tulipokea matokeo na tumeona matokeo yalikuwa fair. Lakini tunaomba tuzungumzie habari ya mchakato mzima wa uchaguzi ulivyokuwa. Awali ya yote tuliwahi kufanya press conference kama hii katika ofisi yetu hapa hapa, tukaongea na wananchi pamoja na wanachama kwamba mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa free and fair na ulikuwa openly, uwazi kabisa. Toka hatua ya kwanza ya kutunga kanuni tulishiriki kama vyama vya siasa, lakini pia hatua nyingine ilikuwa ni hatua ya kutangaza tangazo la uchaguzi. Sisi tulishiriki pia pale Dodoma kama mnakumbuka. Lakini hatua za uandikishaji wa daftari hilo tumeshiriki na tulikuwa na mawakala katika maeneo machache. Lakini pia katika hatua za kampeni tumeshiriki vizuri, na katika hatua za upigaji wa kura tumeshiriki, ingawa hatua za upigaji wa kura kidogo zilikuwa zina changamoto ambazo changamoto hizo sio za TAMISEMI, ni changamoto za wasimamizi wa uchaguzi ambao tunaamini kutokana na nature ya uchaguzi wafanyakazi wa TAMISEMI kuna maeneo walikuwa wana overlook. Kwa hiyo hizi changamoto ndogo ndogo tutazisemea mwisho kwamba tunashauri nini kifanyike, kwa sababu ni changamoto ndogo ambazo haziwezi kuathiri matokeo ya uchaguzi. Lakini ushiriki wetu tumezungumzia habari ya ushiriki. Lakini suala lingine tunatoa pongezi kwa serikali kwa kuhakikisha kwamba swala tulilokuwa tunalipigania miaka yote la mgombea kupita bila kupingwa tumeliona sasa hivi. Kuna watu walipita baada ya kuwa hawana mgombea, lakini pia walifanya kampeni na walikuwa na mashaka. Jambo hili limekuza demokrasia kubwa sana katika nchi yetu, ambayo tunaamini kwamba lengo la Mheshimiwa Rais la utashi wake wa kusema anataka 4R, anataka siasa za kistaarabu lilikuwa limefikiwa, kwa sababu hata kama mgombea alikuwa peke yake, lakini alipigiwa kura na wananchi. Jambo hili limesaidia sana na jambo jema sana. Lakini lingine, natoa pongezi kwa waziri wa TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI toka awali tumeshuhudia amekuwa akifanya mambo haya kwa uwazi pamoja na wizara yake. Kwa kweli ameitendea haki TAMISEMI. Uchaguzi wa mwaka 2024 huu umekuwa ni role model ya chaguzi zote za serikali ya mitaa toka ulipoanza uchaguzi huu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba waziri ameitendea haki wizara na ametenda yale ambayo tuliyahitaji kuyaona. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri, na hata yale mapungufu tuliyaona yalikuwa mapungufu madogo ambayo tunajua kwamba yalikuwa hayana athari moja kwa moja kwenye uchaguzi.
Lakini swala lingine tunalozungumzia ni nini tunashauri sisi kama NRA. Sisi tunashauri kwamba ukisoma sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, kifungu cha 10 kifungu kidogo C kilisema kwamba majukumu ya Tume ya Uchaguzi ni pamoja na kusimamia uchaguzi zote, lakini pia na kuratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tunaomba sasa sheria hiyo sasa ndio wakati wake. Uchaguzi ujao, vizazi vya Gen Z vya mwaka 2029 vitatamani kuona uchaguzi huu umefanyika katika uratibu ambao umesimamiwa na Tume ya Uchaguzi. Sasa kifungu kile sasa wakati wake ni huu. Tulijua kabisa kwamba wakati sheria hii imefanywa marekebisho, sheria hii wakati imetungwa ya Tume Huru ya Uchaguzi, muda ulikuwa ni mchache. Tuliona kwamba tungesema tuingie kuhakikisha kwamba tunafanya mpaka sheria itungwe, labda uchaguzi usingefanyika kipindi hichi. Kwa hiyo tuliona kwa hekima nchi haiwezi kusimama na hatuwezi kuacha ombwe la uongozi wakati tunasubiri sheria, wakati nchi lazima iendelee kuwepo. Kwa hiyo tunaomba sasa kifungu kile cha 10 kifungu kidogo C cha sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi katika uchaguzi wa mwaka 2029 kifanyiwe kazi ili tuweze kuwa na uchaguzi uliosimamiwa na Tume ya Uchaguzi ili kuondoa makandokando, lawama pamoja na sifa mbaya ambayo baadhi ya wanasiasa wenzetu wamekuwa wakisema nje ya nchi. Lakini naomba niseme tena ndugu zangu, sisi ni wanasiasa lakini sisi pia ni raia. Mara nyingi tumekuwa tunafanya siasa kama tunatafuta uhuru, na ndio kosa kubwa tunalolifanya sisi. Sisi leo tunatakiwa tuzungumze siasa kama tunashughulikia shida za wananchi na wala sio shida tena za kutafuta uhuru. Leo imekuwa ni mtindo wa kuigiza, kila mmoja anaweza akasema katekwa, kila mmoja anasema kapotea. Lengo ni kuonyesha tu kwamba nchi imechafuka. Jamani, naomba tuseme kwamba endapo kuna mtu ana taarifa rasmi ya mambo yoyote ambayo yanaonekana kwamba yanaendana na mambo ya kisiasa, basi taarifa zifikishwe polisi, afu tuone kama polisi watashindwa kuzifanyia kazi. Mwana filosofia mmoja anaitwa Albert Einstein amewahi kusema kwamba the goal is not only to win election but also to protect the next generation. Kwamba si lengo tu mpaka tukashinde uchaguzi, kwa sababu tunaposhindana lazima ashinde mtu mmoja, lakini tufanye siasa zitakwenda kulinda kizazi kijacho pamoja na taifa letu. Kwa hiyo ndio maana katika mikutano yetu sisi kama NRA haujakuta sehemu yoyote pametokea vurugu wala fujo. Kuna maeneo tumeamua kuya give up, kuacha kabisa kwa sababu ya kuona wenzetu wameingilia ratiba yetu. Lengo ilikuwa ni kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika katika sehemu ya chini kabisa ya maisha ya Watanzania, sehemu ambapo watu wanakula, wanazikana na kufanyia shughuli zao, watoto wanashinda na kucheza. Ilikuwa sio sehemu ya kuleta vurugu. Kwa hiyo sisi tuliamua kufanya siasa za kistaarabu, na tunaahidi kwamba katika moja ya maazimio ya chama chetu ambayo ni taifa kwanza, vyama baadaye, tutahakikisha kwamba tunaisimamia siasa kama sehemu ya kuondoa kero za wananchi na sio sehemu ya kuvuruga au kuwapambanisha Watanzania waweze kumwaga damu yao. Baada ya kusema hayo, wanahabari, naomba habari hii mwafikie Watanzania kwamba sisi kama NRA tumepokea matokeo ya uchaguzi, ingawa hatujapata eneo hata moja, lakini tunaamini kwamba uchaguzi ujao mwaka 2025, uchaguzi mkuu, tutaweza kufanya siasa safi na kuhakikisha kwamba tunapata nafasi, kwa sababu wagombea wetu juhudi walizozionyesha ni bora kabisa kwamba wanaweza kuzifanyia katika uchaguzi ujao. Asanteni sana na karibuni sana tena hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.